Yeah.
Mi naomba nikupe maua yako ZEE Cute leo. Wewe ni moja kati ya wasanii wa kike ambao napenda sana au nakubali sana style yako ya mavazi, the way unajiweka, yani una unyamwezi.
Mm. Sana.
Sijui umenielewa.
Asante sana.
Sana.
Huwa ni inakuwa ni idea yako ama ni you have a stylist ambaye anafanya hivyo?
Kila kitu ni mimi mwenyewe.
Mhm.
Oh.
Yaani ukiniita kwenye interview kuanzia nywele, makeup, nguo, viatu, accessories ni mimi mwenyewe.
Okay.
Kila kitu. Yeah, kwa nafanya kila kitu mwenyewe.
Peke yako.
Peke yangu.
Sasa haujafikiria kuinvest pia kwenye upande huo? Yaani ukiachana na muziki, tukainvest kwenye upande huo pia wa kustyle na kudesign na hivyo.
Asante Alia. Mimi mwenyewe nataka nimwambie hivyo hivyo da. Sasa
Okay, tayari nilishafanya, lakini sometimes inakuwaga tunakorofishanaga mara nyingi na mafundi.
Mhm.
Alafu sasa mimi ni mtu ambaye sijui niseme nasusa kitu au ni vipi.
Mhm.
Ya, kwao nilishafanya, nina mafundi wangu ambao sasa hivi nawaandaa tena kwa sababu natakaga kitu cha tofauti.
Mm.
Sipendi kufanya biashara ambayo yani tunafanana watu wengi au kufanya style ambayo tunafanana watu wengi. Kwa mimi ninachokipenda ndo nataka ni flow nacho hicho hicho. Kwa hiyo napambania upande huo na kabla mwaka hujaisha nitakuwa tayari nisha settle.
No, yeah. Nadhani ni kitu ambacho uliwahi kuzungumza kwamba Zuchu ni mtu ambaye amekuwa anakushauri mara kwa mara kuweza kufanya hicho ambacho umetoka kukizungumzia, na there was a time mlionekana kuna ukaribu kati yenu na watu wengi wakaamini kwamba pengine mnaweza kufanya kazi pamoja, wewe kumstyle na vitu kama hivyo.
Yeah.
Ilifikia wapi ukaribu wenu, umefikia wapi actually? Kwa sababu hatuwaoni tena pamoja.
Mitikasi.
Imefanyaje?
Mishe mishe. Mimi nina shughuli zangu ambazo sometimes haziendagi sawa na ratiba za Zuchu.
Okay.
Kwa ananipigiaga simu mara mwisho hata hii ya mambo ya Imbeju kanipigia, lakini tayari nilikuwa na ratiba nyingine ambayo sometimes mimi na shoot bado sijaacha kufanya mziki.
Mhm. Mm. Okay.
Kwa hiyo kuna muda na shoot, kuna muda hivyo. Yani tunapishana, muda mwingine studio nini.
Mm.
Kwa muda ananipigiaga simu yeye na kuaga nina ratiba nyingine ambayo haziingiliani.
Okay.
Kwa hiyo anasema basi siku nyingine hivyo. Kwa hiyo tunaongea na tuko sawa, na ushauri chochote ambacho anakihitaji bado akihisi ananihitaji ananipigia simu. Na tuko vizuri kabisa.
Okay.
Yeah.
Nice, nice.
Yeah.
And is it only Zuchu katika wasanii ama kuna wasanii wengine ambao pia mshawahi kushirikiana kwenye upande huo?
Sio Zuchu peke yake.
Mhm.
Yeah, wapo wasanii wa kiume wengi tu ambao walikuwa wanataka nifanye kazi kwa nguo zao.
Mm.
Ya wasanii wa kike pia, waigizaji, model nani Sesi nishamtumia sana nguo anapoishi Marekani, nishamtumia.
Mm. Okay.
Yep. Kwa wengi na wengine, Posh Queen aliniambia mimi nataka sana nguo zako. Kwa wengi wanatamani hivyo, lakini sasa nilikuwa bado sijasettle.
Okay.
Kwa ni wengi sana ambao wananiambia fanya hichi hivi, nataka nguo nini, ni wengi sana. Kwa nikisettle tu kila mtu nitampitia, hata kama asipotaka inabidi nimpelekee hata bure.
Okay.
Oh yeah.
Basi sisi utatuletea hata bure.
ila mimi nikiwa kama kaka yako naomba nikushauri kitu.
Ah, kwa kweli.
Mm.
Ndio.
Usisimame kitu ambacho unajua kinaweza kukufanikisha baadaye. Yaani unajua kama hivyo. Ukiingia kwenye masuala sijui ya ni nini wanaita ni nini? Hiyo ni kitu gani? Ni style.
Kama stylist.
Yeah, style.
Fashion.
Kwa hiyo fashion. Ukiingia huko huwezi jua pengine magoli yako yapo huko zaidi.
Kweli.
Kweli kabisa.
Yaani unaweza na huko pengine magoli yako yakawa huko na muziki ukaufanya sasa kwa ku relax, sasa ukaufanya mwenyewe kwa pesa yako na nini na nini hivyo.
Okay.
Kweli kabisa.
Lakini